Hujambo mtazamaji, karibu sana katika taarifa hii nzuri kuhusu Ewe Mtanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho ameizindua bodi mpya ya magavana ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI kwa ajili ya kuendelea kukilea na kukijenga chuo hiki ambacho kimebeba historia kubwa ya taifa la Tanzania. Nikukumbushe tu, chuo hiki kilifunguliwa mwaka 1978 na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji, kama ufahamu ni kwamba vyuo vya aina hii ya kupika mabaharia na wataalamu mbalimbali wa mambo ya uchumi wa bahari vinataja kwamba vipo vinne tu barani Afrika, ambapo kwa Afrika Mashariki na Kati ndiyo chuo kikubwa pekee kwa maana ya DMI, jambo ambalo linapelekea hata wanafunzi kutoka mataifa ya Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi kuja kupata elimu kwenye chuo hiki.
Piga makofi kwa nguvu na vigelegele.
Ni ukataji wa utepe kuashiria uzinduzi wa bodi hii. Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa bodi iliyomaliza muda wake, mkuu wa chuo cha DMI Dr. Eric Masami amesema kuwa wakati bodi hii inaanza, wanafunzi wa muda mrefu walikuwa ni 512, lakini hadi sasa wana zaidi ya wanafunzi 1500 na mpango uliopo kwa mwaka huu wanategemea kuwa na zaidi ya wanafunzi 2500.
Tunashukuru kwamba hii bodi sasa hivi ni kipindi chake cha pili. Tunashukuru kwamba bodi imeweza kutusaidia sana katika chuo chetu cha Bahari Dar es Salaam. Nakumbuka kipindi bodi hii inaanza, idadi ya wanafunzi wa muda mrefu, yani long courses, walikuwa wapatao 512, lakini sasa hivi tuna idadi ya wanafunzi wapatao 1597, na kwa mwaka huu tunategemea idadi hiyo itafika wanafunzi 2500.
Hakika haya ni mafanikio makubwa sana kwa bodi hii. Akisoma hotuba kwa niaba ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Mwamini Tuli amesema kuwa bodi imejipanga kwenda sambamba na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sera ya ukuaji wa uchumi wa bluu, hasa ukitegemea kwamba chuo hiki cha DMI ndiyo chuo kinachowapika wataalamu wa mambo ya bahari.
Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya sasa tulibahatika kupata fursa ya kusimamia utendaji wa chuo hiki katika kipindi kilichopita. Hivyo tumefarijika kupata fursa ya kusimamia chuo hiki kwa mara nyingine tena, na tumejidhatiti kutumia uzoefu tulioupata katika kipindi kilichopita ili kuleta tija zaidi katika sekta ya bahari kwa ujumla. Kwa niaba ya wajumbe wa bodi teule, napenda kuchukua nafasi hii tena kutoa shukrani za dhati kwa serikali na kwako Mheshimiwa Waziri kwa kutuamini na kutupa dhamana hii adhimu kwa mara nyingine tena.
Tukio hili mtazamaji, limekwenda sambamba na utoaji wa vitendea kazi kwa wajumbe wa bodi hiyo, kama ambavyo unamshuhudia Waziri Dr. Chamuriho akitoa vitendea kazi hivyo. Mtazamaji, ndipo kafika muda wa waziri mwenye dhamana kuzungumza na bodi hiyo.
Nashukuru kwa kwanza kunikaribisha, pili kwa kuhudhuria hii, lakini tatu kuniruhusu niwakabidhi vitendea kazi, kwa sababu nimekwisha wakabidhi vitendea kazi, sitarajii lolote kwamba litaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa hayo machache ninawashukuru kwa hilo. Kwa hiyo sasa twende tukachape kazi na kazi iendelee.
Mtazamaji, kumbuka bodi hii ndiyo muhimili katika usimamiaji wa sera juu ya uzalishaji wa wataalamu wa mambo ya meli na masuala ya bahari na ziwa kutoka chuo cha DMI. Beni Mwanantala, Dar es Salaam.